Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallam barak ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, ba'd. Ndugu Islam, leo tuangalie aya nyingine ya Qur'ani ambayo kwamba inathibitisha kwamba atakayekufa na maasi makubwa pasi na kutubia makazi yake ni Jahannam, atakaa humo milele. Mwenyezi Mungu anasema katika sura ya 4 aya 93, waman yaqtul mu'mina muta'ammida fajaza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu 'adhaban 'azima. Yoyote, katumia neno yoyote, waman ni neno ambalo kwamba linajulisha ujumla jamada. Yoyote atakayemuua muumini kwa kukusudia, basi malipo yake ni moto wa Jahannam, atakaa humo milele, na Mwenyezi Mungu atamghadhibikia na atamlani, na ameshamwandalia mtu huyo nini? Adhabu kubwa. Hivyo ndio Qur'ani inavyosema. Je, wewe kwa fahamu yako mwenyewe basi na fahamu ya mtu mwingine, hii aya umefahamu vipi? Je, atakayefanya maasi makubwa ya kumuua Muislamu au muumini atakaa motoni milele au hatokaa motoni milele? Taban, aya iko wazi kabisa kwamba atakayemuua muumini kwa kukusudia, basi makazi yake ni motoni, atakaa humo milele. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.